Kufika hapa Chubi katika Masjid Salam, na ni mahali ambapo zamani tumefika takriban miaka 15 sasa. Hapa tuko katika Babu Salam na tunaeleza assalamu kwa kuwa ndo amani, na hapa Mwenyezi Mungu apape amani, kwa sababu umesikia matatizo yaliyoko hapa, nao ni ya wanyama kuja mjini hapa, simba nani, wanyama ambao kwamba ni wenye kudhuru. Sasa ni muhimu ifanye dua maalumu ya kujikinga na hawa wanyama, sababu wanyama hawana kheri, wanyama hawana kheri, wanyama ni maadui wa binadamu. Na wakati kama usiku kuna watoto wadogo, kuna wazee, waweza kuleta athari mbaya na madhara mabaya, lakini Mwenyezi Mungu atatulinda nao. Na tutampa kisomo Ustadh Yasin afanye ili Mwenyezi Mungu hawa wanyama awaepushe, aepushe na nyinyi kabisa, muwe katika salamu, muwe katika amani. Na Mwenyezi Mungu amewapenda akawapa Masjid Salam, kwa sababu salam ndio katika majina ya Mwenyezi Mungu. Salam ni katika mji wenu mkubwa Dar es Salaam, pepo ndio kuna Dar es Salaam. Na Mwenyezi Mungu katika majina yake ni Assalam, na Uislamu yatokana na salamu, ni amani. Sasa muhimu ni salamu, ile amani ikipatikana ndiyo inayotakana. Ndio utaona hata kasida zenu za kuaga wageni mnaza nini? Salama, sio salama salama, eh? Na sisi tuombe salama duniani na akhira, tuombe salama kila mahali. Ndio ukaona, mwangalie Nabii Musa, Nabii Isa na Nabii Yahya. Nabii Yahya aliambiwa wassalamu alayhi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yubathu hayya. Yani hapa mahali patatu ndo pataka salama hapo. Wassalamu alayhi, amani juu lake, yauma wulida, siku aliozaliwa. Pale ukizaliwa atakapopata salama, utoke matumboni kwa mama yako vizuri kwa amani. Wa yauma yamutu, na siku ambayo kwamba ya kufa, pale roho inapokata ufe na amani na salama. Wa yauma yubathu hayya, na siku ambayo kwamba utakayo kufufuliwa. Na ndiyo Nabii Isa akaiomba amani mwenyewe, wassalamu alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma ubathu hayya. Yani amani inifikie mimi siku nilozaliwa na siku nitakayokufa na siku ambayo kwamba nitakapo kufufuliwa. Hapa mahali patatu ndo panahitaji amani: kuzaliwa, kufa, kufufuliwa. Na Uislamu ni dini ya amani. Utaona hata mamkuzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bali kutaja ile amani ndio patikana amani, kutaja salamu ndio patikana amani. Salamun wa fi dhikri salami salamatun. Mwenye Taibu Asma sema salamun, Mwenyezi Mungu ni amani. Wa fi dhikri salami, na katika kutaja amani salama ndio patikana salama. Kuna salamu na kuna salama, ni zitu mbalimbali. Salamu na salama. Salamu ni mamkuzi, salamu ni jina la Mwenyezi Mungu, salamu ni amani, na salama ni salama. Kwa kuna amani, kuna na salama.
Na sisi zote tuziomba, na hata nchi zote zataka amani, nchi zote ulimwenguni zataka amani, na ndio Uislamu ukaona uweko mamkuzi ya amani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na isitoshe hata swala tukiswali swala haimaliziki mpaka fanye nini? Uje salamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haitoshi kumswalia mpaka umpe na nini? Amani. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Kwa tumekuja katika amani, na jambo muhimu ni tuombe amani. Mwenyezi Mungu atupe amani duniani na akhira na kiyama na kaburini, na atupe amani majumbani kwetu, kwa wake zetu, kwa watoto wetu, atupe amani katika mashamba yetu, atupe amani katika mifugo yetu, atupe amani katika kijiji chetu, atupe amani katika watoto wetu, atupe amani katika msikiti wetu, na kila tunalofanya Mwenyezi Mungu atupe amani. Na Mwenyezi Mungu ape amani nchi yetu, nchi yetu Tanzania Mwenyezi Mungu ape amani, na Kenya ipe amani, bali na ulimwengu mzima Mwenyezi Mungu aupe amani. Naona haya yametosha. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.